Bwana Yesu asifiwe. So understand the law. The big thing that you need to understand, it is the law, sheria. Ukishaelewa hivi, kuchomoka kwako itakuwa ni rahisi. Kuchomoka kwako itakuwa ni rahisi. Jua sheria ni ya kwamba mimi sipaswi kuiba, mimi sipaswi kufanya dhambi, mimi sipaswi kuweka mawazo yangu katika mambo ya dunia, mimi sipaswi kuwa na uoga, maana maandiko inasema ya kwamba fear not, for I am the Lord, I am with you. I will help you, I will uphold you with my right hand. Sasa kama maandiko inasema usiogope, kwa nini wewe unaogopa? Sasa wakati utaelewa sheria, you will not fear anything because you will know the Lord is with you. Bwana asifiwe. When you will understand the law, utajua ya kwamba katiba ya nchi imeni protect. Bwana asifiwe. Ama nadhani hiyo katiba iliandikiwa nani? Hiyo katiba iliandikiwa wewe na mimi. Bwana asifiwe. Inatu protect na inakudefend, inakuprotect. Kuprotect ndio kudefend. Eh? Halo, wasomi. Kuprotect ndio kudefend. Katiba inakudefend na kisha katiba inaweza inaweza kukunasa. Eh? Na inaweza ikakunyang'anya. Katiba, unasikia tu lawyer ametokelezea mwenye amejua sheria. Unasikia article 3 part A part B inasema, article section A, A32. A32 inasema when the violence violates itself, the pingos must take the place and the prison somebody must go there. Achana kizungu yangu. Mind your own business. Bwana asifiwe. Mind your own business. When the article 38 says, when you violate the law, the law will the law you. Bwana asifiwe. Because of what? You don't understand. But when you understand, you cannot go against it. Because you understand, when I go against the law, nitakamatwa captive, nitakuwa captive. Na ndio maana utapata mtu ambaye ako kwa dhambi, kutoka kwa dhambi ni ngumu. Maana huyo mtu amekamatwa. Huyo ako katika maximum prison. Ako karibu kuhangiwa death. Amefungwa maisha. Wanasemanga lifetime sentence, ni sentence ama sentence. Sasa shida yako unajua sana. Amefungwa lifetime. Na sasa huyu mtu amefungwa lifetime, imebaki tu kunyongwa. Imebaki kunyongwa. Sasa mtu ambaye ako kwa dhambi yuko kama huyo mtu. Yuko kama huyo mtu ambaye amefungwa lifetime. Kile kimebaki ni kumnyonga tu, kumkamata tu na kumnyonga. It is very bad you die when you are still sinning. Itakuwa mbaya ukufe kama uko kwa dhambi. Hey, itakuwa mbaya kwako. Maana wakati utafika huko utataka sasa basi unaonyeshwa njia ya moto, ndio saa hiyo unakumbuka nafaa kutubu. Unaambiwa it is too late. Bwana asifiwe. It is very bad. Ukufe ukiwa kwa dhambi. Kuna Wakristo utakufa, siku ya kiyama itafika ukiwa kwa nyumba ya mtu unachota maji ya kisima. Kuna watu hivi, kuna mapasta watadhani bado niko na miaka 30 ya kuendelea, lakini hajui kesha anakufa. Na hiyo kesho anakufa, kesho asharauka, amepatwa mahali pabaya akifanya mambo yake pastors, ama akikon mtu shamba yake.
Ananyang'anya mshirika pesa. Na saa hiyo Mungu anasema in the next 20 minutes anakufa. Na saa hiyo ushanyang'anyana pesa imeshaingizwa kwa akaunti yako. Alafu unakufa ku. Alafu Mungu anakuambia 5 minutes ago umetoka kufanya hii. Where will you hide your face? Where will you hide your face? Juzi nimebebwa na Uber, mtu wa Uber akasema ya kwamba nimezunguka Nairobi hii, hii Nairobi ni kubwa. Akaniambia hii Nairobi ni kubwa, lakini ni ndogo kama unatafutwa na polisi. Nairobi ni kuu, lakini wakati unatafutwa na polisi kana kwanga kadogo hivi, hata hujui utakimbia wapi, haujui utaenda wapi. But wakati hautafutwi, wakati alafu mwingine akasema hivi, saa hii hata wewe najua hiyo ndio kwa akili yako, ati mapolisi hawafanyangi kazi. Oh, tunaibwa kwa plot, tunapigwa ngeta, mapolisi hawafanyi ka. Sasa wacha ile siku umekosa ndio utajua polisi wanafanyanga kazi. Hiyo kosa, fanya kitu yenye haifai. Something that is against the law. That is the day you will understand. Kumbe hao watu wanakuanga kazi. Mimi nilikuwa nadhani hao watu wanakulanga tu ya bure. Yaani ile siku watapewa kazi ya kukutafuta, hata utoroke utoke Nairobi uende Kabrochuonyo huko na uingie kwa zizi la ng'ombe ujifichie huko ndani kwa ile ng'ombe yenyu inatoanga maziwa, ujifiche nyuma ya ng'ombe, watakutoa hapo. Kuna siku kijana fulani alifuatwa mpaka ushago, alitolewa kwa kitanda ya mamake, amejificha chini ya kitanda hivi na mapolisi. Kuna wengine walienda walichukua pesa, waliiba pesa wakatoroka. Walikuwa wanashikwa na pesa kwa gari, kwa boot, wakivuka mpaka Uganda. Ile siku watapewa kazi ya kukutafuta, ndio utajua wako kazi, wanakuanga kazi. Bwana asifiwe. So many of you mko namna hiyo, mumekamatwa na mumeassume hakuna mtu ambaye anatushughulikia. Yani Mungu yuko, yani in your mind you know that God is there, but you are not doing anything. You know that sheria iko hapo itakufinya, lakini hiyo sheria umeenda against it. Umeenda against God, and that is why you are still in bondage. You have gone against your God, and that is why you are still in bondage. And for you to come out from that bondage, you must understand the law. So the Bible says in the book of John 8:34, bondage, it signifies a loss of freedom. Is a loss of freedom. John 8:34, the Bible says what? 8:34. John 8:34. The Bible says, maandiko yanasema namna gani? John 8:34. Aya, funga tu basi sasa juu umekataa kuniwekea. Funga kombo, toke hapo. The Bible says, Jesus answered them, "Verily, verily, I say unto you, whosoever committeth sin is the servant of sin." Yeyote atakayetenda dhambi, yeye ni mtumishi wa, he is a servant of sin. If you committed the sin, you are the servant of sin. Verse 35, the Bible says what? And the servant abideth not in the house forever, but the Son abideth ever. So you are the servant of sin. The servant does not abide In the house forever. Anyone that is committed the sin. So sin will put you into bondage. And instead of belonging there, you will die very quickly. Because remember, the Bible says the wages of sin is death. So after kukamatwa, you will not abide there forever. You will die. But the Son abideth forever. So for the bondage to end in your life, you must run away from sin. You must run away from sin. Kufanya dhambi sio matusi tu peke yake. Na sio kuibia mtu ati ni kuiba, pastor siku hizi siibagi. Kuna vitu vingi unafanyanga yenye ni dhambi kwa kutazama, kwa kufikiria, kwa kushika na mikono yako na kwa kuongea. Bado unafanyanga tu dhambi. Na kuongea maongo, you sin. So for that bondage to end, run away from sin. Because sin will keep you in bondage. Dhambi itakuzuilia. Tabaki hapo miaka nenda miaka rudi. Romans 6:16. People are slave because of sin. Romans 6:16. Know ye not that to whom you yield yourselves servants to obey, his servants ye are to whom you obey, whether of sin unto death, or of obedience unto righteousness.